Yangu mimi nitamwambiaje baba? Nitamwambiaje babangu?
Akawa anaongea. Nikamuuliza mwenzangu kwenye bajaji, shangazi anasemaje? Akaniambia anaomba. Tukamwacha akaomba, tumekuja kumsemesha baada ya kushuka kwenye bajaji.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Mount Meru ambapo tumekuja kuripoti kuhusiana na safari ya mwisho ya Neema Meleji, mama ambaye alifariki siku ya tarehe 1 maeneo ya stendi ya mabasi ya Dar Express ambapo alikanyagwa na gari ambayo ni ya kampuni ya HC ilikuwa inarudi nyuma, ndipo ikamkanyaga mama huyo na tairi za nyuma. Mama huyo alipasuka kichwa papo hapo, lakini baadaye polisi walikuja na kuchukua mwili huo kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa mujibu wa ndugu, anaeleza kwamba walikuwa wanamtoa Arusha mama Neema na kumpeleka KCMC kwa ajili ya matibabu kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa. Lakini ndugu ameeleza kwamba hata kampuni hiyo ambayo ajali hiyo imesababishwa wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya mazishi, ambapo anasafirishwa Neema kutoka hapa Arusha kuelekea huko Kiteto mkoani Manyara, ambapo atapumzishwa kesho katika nyumba yake ya milele.
Naitwa Esther Molel. Nyumbani tumetoka saa 11:40. Tulivyotoka saa 11:40 ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 1. Tukatoka tukaja mpaka stendi. Wakati tunakaribia kuingia stendi, lile basi lililosababisha ajali ndo linaingia. Sema limeshaingia, watu wanashuka. Sisi tukawa tumekaa pembeni tunatafuta basi ambaye linaondoka. Katika kutafuta basi ambaye linaondoka, tukaambiwa kuna basi linatoka saa 12:30. Shangazi akasema hebu ngoja nisimame simame kwanza, alafu tuende tukapande nini basi. Nikawa nimemshika sasa mkono. Tukawa tunaulizia ni basi lipi linatoka, tukaambiwa kuna basi linatoka saa 12:30. Tukasema ngoja tulisubiri, tukaoneshwa. Sasa katika kusimama tumekaa zetu tunaongea, tunapiga story, tumesimama. Namwambiaje shangazi, mikono yako yamekuwa baridi. Tumesimama. Hilo basi hatujaliona hata limekujaje. Ile tumekaa tumeshangaa tu kuna kitu imetutupa kule. Sasa ile naenda kuzinduka napata fahamu, nikamkuta yule baba mwenye bajaji ndo amenishika. Nikamuuliza kuna nini, akaniambia nyamaza maana bibi amefariki. Nikamwambia bibi amefariki na nini? Akaniambia kagongwa na lile basi ambaye limewapushi. Nikamwambia liko wapi? Sasa katika kukimbia ndo nikaenda kumkuta bibi yuko hapo kwenye matairi. Ndo hapo sasa nikaanza kulia. Tukakaa hapo, ndo tukaja gari la polisi likaja, mwili ukachukuliwa na sisi tukachukuliwa na ule baba wa bajaji, maana ule baba hakutuacha tena. Akatuleta mpaka mochwari, tukahifadhi mwili, tukaenda polisi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza ile siku tunavotoka nyumbani kila mtu aliomba kivyake. Mwenzangu aliamka akaomba kivyake na mimi nikaamka nikaomba kivyangu. Wakati tunakuja na bajaji, shangazi alivyoingia kwenye bajaji akawa anaongea. Nikamuuliza mwenzangu kwenye bajaji, shangazi anasemaje? Akaniambia anaomba. Tukamwacha akaomba, tumekuja kumsemesha baada ya kushuka kwenye bajaji. Ninachomshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi kwanza nilisema ni malaika aliyoko zamu siku hiyo ndiye aliyefanya hayo. Maana kweli hatujui. Hatujui kwa sababu sasa tumesimama watatu, shangazi alikuwa katikati, mimi niko pembeni, mwenzangu yuko pembeni, shangazi yuko katikati, tumemshika mkono. Tunaongea naye. Maana kwanza hatujaongea naye kabisa kwenye bajaji, tulimwacha tuendelee kuomba mpaka tumefika stendi. Fika stendi tukamlipa baba wa bajaji hela, tukamwambia baadaye tutakupigia simu tujue nani anarudi ili ushuke naye nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Yeye tulivyotoka tu nyumbani alivyoingia kwenye bajaji akawa anaongea, ndo nikamuuliza mwenzangu, shangazi anasemaje? Akaniambia anaomba. Basi sisi tukanyamaza, akaendelea kuomba. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kweli tunasema kwamba ni malaika tu aliyoko zamu ndo aliye, yani hatujui. Maana mimi kwanza jana kuna baba alikuja akaja kutusalimia, akaja akaulizia mpaka nyumbani. Alivyoulizia mpaka nyumbani akafika. Alivyofika akatukuta. Hatumjui, maana sisi siku hiyo kwani tulimuona stendi. Akatuambia kwamba hivi mnajua kwamba nani aliyewanyanyua siku ile mlivyoanguka na kuzimia? Tukamwambia hatujui.
Sisi tulijua tu ni mgeni labda aliyekuja kushiriki msiba. Akasema basi ni mimi ndo niliyewachukua baada mlivyotupwa. Akaniambia wewe ulivyozinduka wakati unalia unasema nitaenda kumwambiaje baba yangu? Ndo yule baba mwenye bajaji ndo akakwambia shangazi yako amekufa. Yule baba tukamuuliza, wewe ulikuwa pale pale stendi, hebu tuhadisie hiyo ajali ilikuwaje, maana si hatujui. Akasema mimi mwenyewe nilikuwa nimesimama tu hapo nimepakiza mifuko ambayo ilikuwa inapelekwa inapelekwa Tanga. Ndo akatuambia mimi nilikuona tu kuna kitu kimekutupa, nikaja nikakunyanyua, ndo ulivyokaa ulivyozinduka, ndo ule baba wa bajaji akakwambia kwamba shangazi yako kafariki. Ndo nilivyonyanyuka sasa, wakati nakimbia kwenye ile basi kwenda kuangalia, ndo nikakuta sasa kichwa kimepasuka hapo hapo chini. Yaani shangazi yangu hajuagi kumuita baba kaka. Anapenda sana kumuita. Shangazi zangu wote hawajui kumuita baba kaka, wanamuitaga baba. Na hata baba kipindi shangazi akiwa kwangu wakati anaumwa, baba anaweza kauliza leo mnampikia nini? Maana kule KCMC walituambia tuwe tunamlisha tunampa lishe hiyo supu ya mifupa. Tukimwambia baba kwamba leo hatuna hela, baba anasema ngojeni niwatumie hela kidogo sasa hivi hapa mwende mkanunue. Leo msimpe maziwa au msimpe uji. Anasema nendeni mkanunue mifupa mje mumchemshie, baba anatuma hela. Sasa uwaga wanasema yeye mwenyewe anapendaga kusema hivi, mama yake alivyokufaga aliyemlea ni baba. Akasema ni baba yenu, hatuwezi kumuita kaka, tunamuita baba kwa sababu yeye ndo aliyetuleaga baada ya mama yao kufaga. KCMC alikuwa anaenda kukaa siku 28 kwa ajili ya miozi. Maana ile siku tarehe 29 tulivyoenda tuliambiwa kwamba tayari kilo zinaruhusu awe anananili miozi. Tukaambiwa sasa ila haruhusiwi kulazwa pale hospitalini. Nitakuwa mtafute namna muweze kupata chumba. Hiyo siku tukazunguka tukakosa chumba. Tulivyokuja nyumbani kuna ndugu yetu yuko kule KCMC, tukampigia simu. Tukamwambia tunaomba tutafutie chumba maana tuna mgonjwa. Tukatafutiwa chumba. Tulivyotafutiwa chumba, huyo ndugu yetu akatuambiaje, kuna chumba jana mtu ametoka. Kama mnaweza kuja kesho njooni. Tukamwambia sawa, tutakuja. Ndio siku tukapanga kwamba tunaenda kabisa. Baba akatuambia mkifika kule nipigieni simu mjue chumba ni shilingi ngapi, alafu msiguse hiyo hela hospitali. Maana ndio hiyo tu haitoshi. Acheni mimi nitawatumia hela ya chumba, mkishajua kwamba ni shilingi ngapi nipigieni simu, mimi nitawatumia hiyo hela na hela ya matumizi ya siku 28. Kwambia hela ya matibabu tuliambiwa tafuteni kama 2,300,000. Watoto wake wakawa wamepata nusu yake, wakasema wakati anaendelea kutibiwa, maana tuliambiwa miozi kila siku ni 50,000, kila siku akiingia kwenye miozi ni 50,000. So watoto wake wakasema hii kidogo ambayo tunaye acha aendelee kwenda kuitumia, maana kuna mwingine siku alikuwa anaenda nyumbani ili endelee kutafutwa nyingine, huku hiyo inaendelea kutumika. Alikuwa na mpira wa chakula, huo mpira wa chakula aliwekewa tarehe 15, maana alimaliza miezi miwili tarehe 15 mwezi huu wa 6 ndo alimaliza miezi miwili. Mshukuru Mungu kweli kwa sababu kweli Mungu ametusaidia kwa kweli. Au wameshiriki kwa kweli mpaka wamekuja pale nyumbani, wameingia hapo ndani wametusalimia. Tunawashukuru maana na wao eti hawajapenda. Maana unajua uwezi amka asubuhi ukasema leo natamani nimgonge mtu, au labda ukasema natamani leo nisababishe ajali. Ile inatokeaga tu kama bahati mbaya.
Naitwa Bahati Lota Molel. Marehemu Neema Meleji Lukumai ni shangazi yangu, kana kwamba ni mdogo wake na baba yangu. Alipata maradhi, alisumbuliwa na ugonjwa na tukaanza safari ya matibabu Kiteto Manyara, na tulivyoona anazidi kuzidiwa kwa ugonjwa ule, tulifanya uhamisho kumleta hapa Arusha na akakaa kwa dada yangu kwa ajili ya matibabu. Tukaanza kumpeleka Mount Meru akafanyiwa matibabu, na hapo wakamwandikia kwenda hospitali ya Moshi KCMC kwa matibabu zaidi. Na tulipopewa nafasi hiyo, tukarudi kwa ajili ya kujipanga ili tuweze kumpeleka Moshi kwa ajili ya matibabu zaidi. Tulivyopanga kwamba ni siku gani atapelekwa, tukapanga apelekwe tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo ndipo tulipoanza safari ya kumpeleka Moshi KCMC kwa ajili ya matibabu. Safari yake ilianza asubuhi, na alipofika pale stendi ya Da Express Tuliona kwamba magari gani yanafaa kupanda ambaye tayari ameshakuwa na abiria. Tulivyoona kuna gari ambayo liko mbele kidogo, tukasema tulifuate, tukawaacha wakisimama yeye na shangazi yake ambaye ni wale wadada wawili. Bahati mbaya gari likarudi kwa reverse, ndipo alipopata ajali pale ya kukanyagwa na ndipo umauti ulipomkuta. Ndio safari yake ya umauti ulipomkuta kwa muda huo. Mwili wake kwa kweli, hata sisi ambaye tumeambiwa tupate nafasi ya kuhakikisha mwili wa marehemu, ilikuwa ni vigumu kuangalia kwa sababu ameharibika upande wa uso, amekanyagwa sana. Amekanyagwa sana kana kwamba hata kwenye upande wa kuaga watu wengi hawatapewa ruhusa ya kuangalia, maana hawataweza kuhimili. Kwa hiyo tutaweka tu picha yake watu waweze kuona, hafai kuangaliwa. Shangazi yetu alikuwa ni mtu mzuri, mcha Mungu, mchapakazi, anayependa familia yake, anayependa majirani pamoja na ndugu zake. Pola City ilikuwa ni kwa dada yangu ambaye ni sawa ni kwa shangazi yake ambaye ni mtoto wa kaka yake. Ndipo tulipomtafutia nafasi ya kukaa pale kwa ajili ya matibabu ya Mount Meru, na baadaye alivyoandikiwa KCMC tukasema bora abaki pale ili aweze kwenda KCMC tarehe hiyo aliyopata ajali. Yaani kwa upande wetu sisi tunaweza tukasema kwamba kifo hakipangiliwi, huwa kinakuja kwa njia tofauti tofauti. Tunasema tu tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotokea na Mungu amlaze mahali pema peponi. Na pia tunashukuru kwa sababu hata kwa wale waliohusika kwa ajali hiyo tunashukuru sana, wametuonesha ushirikiano wa karibu. Walirudi kwetu na tukasema tukae kama familia tuyamalize, maana hakuna mtu aliyepanga kifo. Wa magari kwa kweli tunashukuru sana, wa magari wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kampuni ya HC Safari inayofanya safari zake Arusha tu Morogoro wamegharamika kwa upande wa kusafirisha mwili na wamegharamika pia kwa vitu vingi, wametusaidia kwa kweli. Ndio. Kwa kweli kwa sababu ni mtu ameondoka, hatuna cha kusema, tunaweza tukasema kwa kweli ni mipango ya Mungu. Japo sisi tulijipanga, tumejizatiti kabisa kumtibu shangazi yetu. Na ndio maana tuliandaa kiasi fulani cha hela kwa ajili ya matibabu ya KCMC. Na kwa upande mwingine tunaweza tukasema angefika angepona, lakini pia Mungu ndiye aliyeamua kwamba iwe hivyo. Of course kwa upande ambao tumekaa kwa muda kwamba mwili uhakikishwe na ukae pale na vikao vya familia pande mbili zikae, tulitumia kiasi fulani cha hela kwa ajili ya wale watu waliokaa. Hizo ndio zile zile ambazo tulipanga kumtibia bibi, ndio pia ikafanya kazi yake kwa ajili ya kuwahudumia watu waliohudhuria pale. Ya Mungu ni mengi kwa kweli.